Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu la mu'ina lahu wa la shabiha lahu la nidda lahu wa la mathila lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidayah wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Marhaban bikum. Katika fadhila za nyuradi na adhkar almarwiya walma'thura ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ni muhimu sana sisi kuzitumia kwa sababu adduau silahul mu'min. Na katika hii dunia miongoni mwa madhara mengi yanayopatikana ni madhara ya macho ya mahasidi. Alainu qad tudkhilu arrajula alqabra au albaqara alqidra. Wanasema wenyewe jicho linaweza likamtia mtu kaburini, au jicho hilo hilo linaweza likamtia ng'ombe sifuriani akapikwa supu. Kwa maana kwamba alainu haqqun, mambo ya hasadi, kijicho, kuoneana, mtu kumwonea mwenzake husda ni mambo yapo, na ndio maana Qur'ani ikatupa dawa. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha dawa special kwa maradhi haya ya hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Kwa hiyo aya hizi zimeitwa almuawwidhatani, yani sura zenye kukinga. Biidhnillahi tabaraka wa taala, ukisoma sura hizi ni kinga yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe kama unavyojua wanavyosema mudajjaj. Mudajjaj yani mtu full protected, yani ujikinge kutokamana na balaa ambazo zinatoka kwa viumbe wanadamu au majini. Majini wana hasadi zao na wanadamu wana hasadi zao. Wa kullu dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema haachi kuhusudiwa, kila mwenye nacho haachi kuhusudiwa. Kwa hiyo utakapokuwa katika hii dunia unaishi bila ya nyuradi, bila ya dhikri, bila ya dua, annaka tuaridhu nafsaka lilbala, unajiweka wazi kwamba haya nishambulieni kiasi mnachokitaka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa adhkar, nyuradi mbalimbali, kinga za kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa hizo tumezieleza katika kipindi kilichopita, kama katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusema subhanallah bihamdihi huttat anhu khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Hadithi hii imepita katika kipindi kilichopita, ukitaka rudi, kwamba mwenye kusema kila siku asubuhi na jioni akasema maneno haya subhanallah bihamdi, ametakasika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sifa njema zote ni zake. Akasema maneno haya mi'ata marra, mara 100. Mtume anasema huttat anhu khataya, ufutiwa madhambi yake, in kana mithla zabadil bahr, hata kama dhambi hizo zitakuwa nyingi kama mfano wa mapovu ya bahari. Hii ni nyuradi miongoni mwa nyuradi muhimu sana, na mimi nakupa itumie kila asubuhi na kila jioni. Ukimaliza kusali salatul fajr, lete nyuradi hizo. Miongoni mwa hizo msalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na dua hizi za istighfar au sayyidul istighfar na dua hizi za kuomba Mwenyezi Mungu akusamehe. Na baada salati al-asri, yani sasa jua linaenda kuzama tena, sabah masaa, usisahau dua hizi.
Kwa sababu macho yapo, alainu haq, hasadi zipo. Na wewe mwenyewe unaweza ukajiona kwamba huna kitu, lakini you never know. Mtu anaweza akakuhusudu tu kwa sababu ya namna ulivyokuwa na afya. Mtu anaweza akakuhusudu tu kwa sababu ya namna ya nguo uliovaa. Mtu anaweza akakuhusudu kwa sababu ya sauti yako. Anaweza akakuhusudu tu kwa sababu ya mazungumzo unayoongea. Na wengine hata hawana sababu yoyote, wanakuhusudu tu bure bure. Na si kwa viumbe tu wanadamu. Mabaya mengine yanatokana na wanyama. Wapo nyoka, wapo nge, wapo wanyama wakali wakali. Kwani nyoka una ugomvi naye na nini? Akikuona tu anakukimbilia, anataka kukuuma. Hivi vitu vyote hivi vina athari. Nyoka, kuna nyoka wana sumu kali, na hususan katika kiangazi, wakati huu wa joto kali, wanakimbia mpaka katika majumba. Wakikupata watakugonga, wakikugonga tu safari. Sumu zote hizi kama utatumia nyuradi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hutodhirika. Na leo tunapeana faida moja miongoni mwa fawaida za kutumia nyuradi za kinga ambazo amezifundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume. Hadithi inayosimulia Aban ibn Uthman anasema, sami'tu Uthman ibn Affan, sami'tu Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu yaqulu qala Uthman ibn Affan sami'tu Rasulullah, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qala fi sabahi kulli yawmin wa masai kulli layla bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa. Anasema nilimsikia Mtume anasema, mwenye kusema kila asubuhi na kila jioni anapopambaukiwa na jua linapozama, akasema maneno haya, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim falam yadurruhu shay, falam yadurruhu shay au lam yadurruhu shay. Mwenye kusema maneno haya asubuhi na jioni hatodhuriwa na kitu. Aban ibn Uthman alivyokuwa akitoa faida hizi msikitini katika kikao chake, kwamba Mtume kwa mujibu wa kumsikia Uthman ibn Affan, Mtume kwamba anasema atakayesema maneno haya kwa neno la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu, bismillah. Yani hii bismillah inatumika katika kila mambo. Sisi tumeambiwa samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Unapotaka kula usema bismillah, yani bismillahi abda'u akli, kwa jina la Mwenyezi Mungu naanza kula chakula changu. Utake baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaweza ukaitumia bismillah katika kumtegemea Mwenyezi Mungu. Unaweza ukatumia bismillah katika kinga ya kujikinga. Kwa hiyo bismillah a'udhu billah au asta'idhu billah, najipeleka kwa Allah kutafuta kinga na ulinzi kutoka kwake. Kwa hiyo unaposema bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu alladhi, ambaye la yadhurru ma ismihi shay'un, unapojikinga kwake kwa jina lake Mwenyezi Mungu hakuna cha madhara chochote, si mbinguni si ardhini, kitakachokusibu, kwa sababu umejipeleka katika thika, katika kinga ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si mbinguni si ardhini, hakuna kitakachokudhuru. Fil ardi wala fis sama, wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu as-sami, ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Anasema Mtume, ukiyasema maneno haya asubuhi na jioni kila siku, lam yadhurruhu shay, huyu mtu hatodhuriwa na kitu chochote. Naangalia shay'un, yani nakira, kitu chochote cha madhara, iwe maradhi, iwe wanadamu, iwe majini, iwe wanyama, iwe maradhi ya mwili, iwe maradhi ya akili. Yani shay'un ni kitu kinaingia katika mambo yote ya madhara. Angalia namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha kila kitu. Silaha unazo lakini huzitumii. Ni kama mtu yuko vitani amebeba silaha hatari ya kumwangamiza adui, Lakini adui ana mawe yake na bado anapigwa huyu mwenye silaha. Wewe una AK47 unayo kwenye bega, imejaa risasi zote zimo, lakini watu wanakutandika bakora, wanakupiga mijaledi na unakwenda mbio na silaha zako kuzitumia. Huyu ndio sisi ambao tunazo silaha kede kede Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa. Tukizitumia tu, yule adui mkubwa shetani au vile vitu vikubwa vyenye madhara kwetu havitudhuru, vinadunda kwa sababu umekuwa full protected. Lakini angalia, kama tulivyosema katika hadithi iliyopita, ni taufiki ya Allah inakosekana, yani hatuipati hiyo. Tumwombe Allah atupe taufiki. Ni maneno madogo machache, wala hayakugharimu kitu, ni kiasi cha kukaa ukaanza kuleta dhikri zako, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Mtume wako anakwambia ukisema maneno haya kila kunapokucha, linapokuchwa jua, hakuna kitakachokudhuru chochote, hakuna cha madhara. Rawi alhadith Aban alivyokuwa akisimulia hii hadithi anasema, wa kana qad asabahu falij, alikuwa amepata katika kiwiliwili chake ashalalu nisfi, maradhi yale ya kupooza nusu katika baadhi ya viungo vyake. Amepooza huyu nani, Uthman, Aban ibn Uthman. Hadithi imekuja kwamba haikusibu kitu chochote, na katika riwaya nyingine za hadithi hii kaisimulia Imamu At-Tirmidhi, Imamu Al-Hakim, Imamu Abi Daud, na katika baadhi ya riwaya zake imekuja lam tusibhu faja, yani hapatwi na maradhi ya ghafula yale yenye kumsurprise kama mfano wa shinikizo la damu au heart attack na vitu vingine kama hivyo, yani maradhi yenye kujitokeza ambayo hukuwa nayo. Kwa hiyo ni kinga ya mambo yoyote yanayokuja ghafla ghafla na kitu chochote cha madhara. Sasa msimulizi anaisimulia hii hadithi Aban ibn Uthman, wakati akiisimulia hii hadithi yeye mwenyewe pale, kana qad asabahu falij shalalun nisfi, amepata shalal, amepooza kidogo katika baadhi ya viungo vyake. Sasa kuna bwana anaisikia hii hadithi inasimuliwa, alipofika kwamba lam yadhurruhu shay, huyo mtu akisema maneno haya hatodhuriwa na kitu chochote, akawa anamtizama sana Aban, kana kwamba ile mtizamo wake unapeleka message kwamba wewe unatuambia hii hadithi mtu akiisema maneno haya hadhuriwi na kitu chochote. Sasa wewe msimulizi wa hadithi, mbona wewe mwenyewe umepata madhara? Yani wewe mwenyewe umepooza, wewe mwenyewe ulipatikana na dhara. Sasa hii hadithi mbona ukuitumia wewe ili usipate na dhara? Kana kwamba hivyo, manake mtu anashaka. Na ni maradhi mengi ambayo wengi tunayo, yani kila kitu chako wewe unaona, mbona wewe hukufanya ukafaulu, mbona wewe hukufanya ukafanikiwa, mbona wewe hukufanya ukajikinga? Yani unatia shaka na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tushakiku nnasa fi dinihim, unatia mashaka watu katika dini yao, wapate kuwa na mashaka na kauli za mtume wao au mashaka na kauli ya Mola wao subhanahu wa ta'ala, au kuwatia mtetemeko fulani wa kuwafanya watu wasiwe na dini vizuri, kwamba ingelikuwa kweli hayo maneno basi yangekufaa wewe mwenyewe, lakini wewe mwenyewe hapo umepooza, alafu unatuambia lam yadhurruhu shay. Vipi? Aban ibn Uthmani akashtuka kwamba yule mtu anamtizama na mtizamo wake unamaanisha mbona wewe hivyo, laqad asabaka falij, mbona umepata shalalun nisfi fi jasadik, kwa nini wewe hukuitumia ukapona? Aban ibn Uthman akamwambia, unanitizama na kuona kana kwamba unauliza hivyo. Anasema lakin alhadithu kama qultu, hadithi yani imetoka kwa mtume kama nilivyokuhadithia, ila mimi kama una wasiwasi kwa sababu ya unavyoona viungo vyangu madhara, anasema lam aqulhu fi dhalika alyawmi, lam aqul dhalika yawma idhi, huu uradi huu ambao mimi nimewapa Siku niliyopatikana na shida hii ya shalal, ya kupooza, maneno haya mimi sikuyasema, liyumdhi Allahu alayya qadra, ili Mwenyezi Mungu apate kuipitisha tu ile kadari yake, ile kadari ipite tu, Mwenyezi Mungu siku nyingine ukusahaulisha. Ndio maana ikaambiwa watu wadumu katika nini hizi nyuradi adhkar. Lakini subhanallah, saa nyingine Mwenyezi Mungu anataka kupitisha jambo lake kwako, unaamka siku hiyo anakusahaulisha, au unakuwa busy na mambo mengine, ukikumbuka la, kuna uradi wangu leo mimi sijafanya. Sasa hapo unapokumbuka chuma kinakuja kinakupata. Ndio maana Abana ibn Uthmani akamjibu akamwambia, usinione nazungumza haya labda ukatia shaka kuhusu hadithi ya Mtume kwamba mimi mbona sijaitumia nikapona siku hizo nilizokuwa nimepata haya maradhi. Mwenyezi Mungu alitaka kunisahaulisha apitishe jambo lake, na lilipita siku ambayo sikuwahi kuyasema maneno haya. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, hakuna kitakachokudhuru chochote, si ardhini si mbinguni. Utapata kinga ya siha yako, ya afya, ya hali zako. Na hata likikupata jambo, let's say mathalan siku ile umepata madhara. Madhara ya nini? Mfano amekung'ata nyoka, Mungu akukinge. Basi na umesema, ukichunguza unaona umesema bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay, basi hata kama amekung'ata haitokudhuru, lam yadurruhu shay, hutopata madhara. Ima watakuwahi watu, utakwenda hospitali, sumu itatolewa na kinga, ukiamini haya. Lakini inataka iman. Lakini ukisema ngoja tujaribu tuone, sio mambo ya kujaribu, inataka iman. Kitu kikubwa ni iman. Ndio maana Mtume anasema wallahi lau kuntum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, ingekuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu kweli wa kumtegemea, Allah angewaruzuku kama anavyoruzuku ndege. Inahitaji tawakkul na iman kwamba kila kilichotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kinapata makanan farighan fi qalbika fayatamakkanu fihi fadla tamakkun, kinatulizana. Imani ya hali ya juu kwamba mtume kasema hili, famadama nabiyu qalahu faqad sadaq, maadamu mtume kasema hili ni kweli tu, no doubt. Ndio maana Abu Bakr as-Siddiq alifuatwa na Makuraishi akiambiwa, njoo msikilize sahibi yako, sisi tunakwenda zetu Baitul Maqdis mwezi, tukirudi mwezi, miezi miwili safari yetu ya kwenda na kurudi. Huyu rafiki yako anasema kenda usiku karudi asubuhi, safari ya miezi miwili yeye kenda ndani ya usiku mmoja. Abu Bakr, unaona ni kweli wewe maneno haya, na wewe unakujua Baitul Maqdis? Abu Bakr sema in kana qad qalahu faqad sadaq, ikiwa kakwambieni Muhammad kwamba kenda usiku karudi asubuhi, kasema kweli. Bal inni la usaddiquhu bi abada min dhalik law qala annahu dhahaba ila as-samai wa aada qabla an yusbih lakana sadiqan fima yaqul. Mimi Abu Bakar sio tu kumwamini kutoka Maka kwenda Madina usiku mmoja na kurudi, kama ataniambia kenda mbinguni kisha akarudi hakuja pambauka, mimi namwamini huyu Muhammad ni mkweli. Abu Bakar akaitwa nani? Abu Bakr ni Siddiq, msadikishaji, mwenye kuamini yale anayoambiwa maadamu yanatoka kwa nani? Ndio maana Khuzaima au Abu Khuzaima, something like that, katika majina ya watu watukufu waliopita katika masahaba wa Bwana Mtume. Huyu bwana Mtume alisema man shahida lahu Khuzaima, yeyote atakayeshuhudiwa na huyu bwana basi ushahidi wake ni sawa sawa na ushahidi wa watu wawili, imetosha huyo mmoja. Ilikuwaje? Nasema Mtume alikuwa anadaiana na bwana mmoja. Sasa yule bwana alilipwa deni lake na Mtume, lakini kama alisahau au alitaka kufanya makusudi, akaenda akamkamata Mtume, anamwambia nilipe deni langu, nilipe deni langu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nilikulipa.
Mbona nishakulipa zamani madeni yako? Asema hujanilipa, nipe deni langu, nilikulipa. Mtume amwambia nimekulipa. Yule bwana anauliza shahidi yako nani? Akatokezea Khuzaima akamwambia, mimi hapa shahidi, addaka Rasulullah, mimi ni shahidi yake, Mtume alikulipa deni lako wewe. Yule bwana alipoona kishatokezea shahidi akaachana nayo, kaondoka zake. Lakini Mtume akamuuliza Khuzaima, wewe ulikuwa shahidi vipi wakati siku nilipomlipa mimi ilikuwa hakuna mtu yoyote mwingine? Asema Rasulullah, ausaddiquka min khabari sama thumma ukadhibuka fi kadha dirhamin. Ya Rasulullah, mimi nakuamini kuhusu habari unazonipa kwamba zinatoka mbinguni, nisiamini kuhusu habari za hapa duniani za shilingi 2-3. Wallahi sikuwepo siku hiyo, lakini najua ulisema ukweli, najua umemlipa, huwezi kuwa mwongo wewe ya Rasulullah. Kama mimi naamini mambo makubwa makubwa ya Jibril kukuletea wahyi na nini, vipi nisiamini hivi vitu vidogo vidogo? Adda, Mtume amelipa, na mimi sikuwepo, lakini najua kalipa kweli. Huyu nani? Khuzaima. Msome katika historia, utakwenda kumuona katika ushahidi wa mambo ya kuandika Qur'ani, namna alivyopewa kipaumbele huyu bwana, mtu wa pekee ambaye ushahidi wake mtu mmoja tu unamtosha. Maanake Kiislamu natakiwa mashahidi wawe wawili, lakini huyu bwana kwa imani yake na namna alivyokuwa kwa Mtume kapitishwa kwamba anatosha yeye mmoja peke yake. Yote ni imani ya mambo. Kwa hiyo unapoambiwa na Mtume ukisema jambo fulani utapata jambo fulani, wewe kama Muislamu usijadili jambo hili katika nafsi yako, lakini ni kweli haya mambo, ngoja nijaribu. Mambo yote yanataka imani na thiqa na taqwa na ucha Mungu na kuamini, kwa sababu alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Waliofaulu ni hawa wanaoamini Mwenyezi Mungu, wanaoamini ghaibu, wanaoamini kila wanachoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Abana anamwambia siku ambayo nilipata haya majanga ni siku ambayo lam aqul hadha dhikr fakana Allahu yuridu an yumdi alayya amran kana maf'ula. Mungu alikuwa anataka kupitisha kadari yake nisahau vitu hivi vitokee. Vinatokea vitu kama hivyo, lakini alhadithu kama qultuhu, yani anhu innahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ukisema maneno haya asubuhi na jioni, subha bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim, lam yadhurraka shay, hakuna kitu kitakachokudhuru chochote, nakira, hakuna madhara ya kiafya likikupata halitokudhuru. Kuna wakati mtu hupata madhara ya misiba, ya mfano ameondoka mke wake, ameondoka mumewe, babake, mtoto wake, mpaka mtu anarukwa na akili. Haya ni madhara. Lakini ukisema maneno haya, madhara aina hii hayatokufika. Msiba utakuja, lakini utakuwa na takhfifu. Kuna mtu saa nyingine hupatikana na madhara na jambo, akili ikaenda mwenda wazimu, kabadilika kabisa, kachanganyikiwa. Ukisema nyuradi hizi hutopata madhara aina hiyo. Kuna watu hupatikana mabala, labda amefilisika, mali yake imeungua, chombo chake kimezama, ndege yake imeungua, ndege yake imepotea, vitu vyote hivi, akabadilikwa na akili, akawa mtu mwingine kabisa, mpaka akawa anaongea peke yake, mwenda wazimu totally. Ukisoma nyuradi kama hizi zinakusaidia, litakalo kusibu litakusibu, lakini lan yadhurrak, halitokupeleka mwenda wazimu wala kukubadilisha tabia wala kukufanya uwe mtu aliyechanganyikiwa. Dumu sana katika hizi adhkar, ndo chakula chetu sisi Waislamu. Kwa hiyo kuna mambo huwa tunatakiwa tuyafanye kabla ya matukio, yani arruqya qabla albala. Tujiandae kujifanyia ruqya, kujikinga kabla hatujapata maonjo. Sio limeshakupata ndo unatafuta ruqya. Pia ni aina ya ruqya, lakini ruqya nzuri zaidi ni kujiandaa na jambo kabla halijatokea. Na mambo ni mengi na maadui ni wengi na ubaya ni mwingi.
Wako wachawi, wako wanga, wako mahasidi, wako madhalimu, wako wababe, wako watemi, wako aina watu wote wanakusubiri wewe. Na hivi unavyokuwa umejikinga kwa Allah na adhkari mbalimbali, unakuwa hupati balaa zozote kutoka kwao. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yatahassanuna ila husunillah wa yatawakkaluna ala Allahi wa yu'minuna bihi. Inna atutakabalie yale yote ambayo tunamuomba katika kinga na ruqya. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir. Wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.